Wiki chache zilizopita, bwanyenye mkubwa duniani Adani, ambaye alisherekea ushindi wa urais mteule Donald Trump na kutangaza kuwekeza dola bilioni 10 katika mradi wa kawi pamoja na miundo ya misingi nchini Marekani. Bilionea ambaye ni raia wa India mwenye umri wa miaka 62 na rafiki wa karibu kabisa na waziri mkuu wa India Modi, sasa anadaiwa kuhusika katika hongo ya mabilioni ya dola pamoja na udanganyifu ambao huenda ukamharibia sifa ya India pamoja na mataifa ya ughaibuni. Wanasema kwamba waendesha mashtaka wa Marekani wamemshutumu kwa kupanga mpango wa kutoa rushwa ya takriban dola milioni 250 sawa na shilingi bilioni 35 na kuficha ili kukusanya fedha zaidi nchini Marekani. Wanamtuhumu Bwana Adani pamoja na wakurugenzi wake kwamba walilipa hongo kwa maafisa wa serikali ya India ili kupata kandarasi za ndani za dola bilioni 2 ndani ya miaka 20 ijayo. Hata hivyo, shirika la Adani limekanusha mashtaka hayo wakiyataja kwamba sio ya msingi, lakini wanasema hii ni tayari imeanza kuharibia sifa kampuni hiyo ya Adani pamoja na uchumi wa India. Makampuni ya kundi la Adani ambayo yamepoteza thamani ya soko la dola bilioni 34 siku ya Alhamisi na hivyo kufanya jumla ya mtaji wa masoko pamoja na makampuni yake 10 kushuka hadi dola bilioni 147. Adani Green Energy, kampuni ambayo inahusishwa na tuhuma hizo, pia ilisema kwamba haitatekeleza mpango wake wa kutoa hati fungani za dola milioni 600. Zaidi ya hayo, kuna maswali kuhusu athari za mashtaka hayo ya biashara pamoja na siasa za India. Uchumi wa India umefungamana sana na Bwana Adani, tajiri mkuu wa miundombinu nchini humo ambaye anaendesha bandari 13, asilimia 30 ya sehemu ya soko, viwanja vya ndege 7, asilimia 23 ya trafiki ya Arabia na biashara ya pili kwa ukubwa ya saruji nchini India, asilimia 20 ya soko. Akiwa na mitambo 6 ya nishati ya makaa ya mawe, Bwana Adani ndiye mwekezaji binafsi mkubwa zaidi nchini India. Vile vile ameahidi kuwekeza dola bilioni 50 katika teknolojia ya hydrogen ya kijani ambayo inaendesha mtandao wa bomba la gesi asilia lenye urefu wa kilomita 8,000 maili 4970. Aidha, anajenga njia ndefu zaidi ya haraka ya India na anajitahidi kuboresha makazi duni makubwa zaidi ya India. Ameajiri zaidi ya watu 45,000 katika biashara zake ambazo zinaathiri mamilioni ya watu kote nchini. Matarajio ya kimataifa ya Bwana Adani ambayo inahusisha migodi ya makaa ya mawe nchini Indonesia pamoja na Australia, viwanja vya ndege pamoja na miradi ya nishati nchini Kenya na Morocco. Kundi lake linatarajia zaidi ya dola bilioni 1 katika miradi ya miundombinu katika nchi za Tanzania pamoja na Kenya. Hata hivyo, serikali ya Kenya siku ya Alhamisi imevunja na kutupilia mbali kabisa mkataba wake pamoja na kundi hilo la Adani. Katika maeneo mengine ya biashara ya Bwana Adani imeonekana kwa karibu kabisa na vipaumbele vya sera za waziri mkuu Modi, kuanzia katika sekta ya miundombinu hadi hivi karibuni katika nishati safi. Amefanikiwa licha ya ukosoaji kudai kuwa himaya yake ya biashara ni mfano wa ubepari, hasa kutokana na uhusiano wake wa karibu kabisa na Modi, wakiwa wote wanatoka Gujarat, na kutokana na urafiki wao tangu akiwa waziri mkuu wa jimbo hilo hadi sasa akiwa waziri mkuu wa India. Kama ilivyo kwa wafanyabiashara wengine ambao wamefanikiwa, Bwana Adani pia amejenga uhusiano pamoja na viongozi wa upinzani kwa kuwekeza katika majimbo yao. Madai hayo ya hongo ni makubwa. Bwana Adani pamoja na Modi wamekuwa wakiungana kwa muda mrefu. Hii itaathiri uchumi pamoja na siasa za India, amesema Patros Gaha, mwandishi wa habari wa India ambaye ameandika sana kuhusu kundi hilo la biashara. Wanasema mgogoro huu unajitokeza wakati ambapo Bwana Adani amekuwa akijitahidi kurekebisha sura yake baada ya ripoti ya Hindenburg Research ya mwaka 2023 ambayo inahusisha tuhuma za udanganyifu pamoja na ukiukaji wa sheria kwa miongo kadhaa. Ingawa Bwana Adani alikanusha madai hayo, anakwambia ambayo yalileta athari kubwa katika soko la hisa na kusababisha uchunguzi wa kina na mrithi wa soko la India. Bwana Adani amekuwa akijitahidi kurekebisha sura yake na kuonyesha kuwa madai hayo ya awali yana udanganyifu kutoka kwa Hindenburg na hayakuwa ya kweli, na kwamba kampuni yake pamoja na biashara zake zilikuwa zikifanya vizuri tu na kumekuwa na mikataba mipya ya kulenga uchumi vingi ambavyo vimefanywa katika kipindi cha mwaka mmoja uliopita. Hivyo hilo ni pigo kubwa kwa bilionea huyo ambaye alifanya kazi nzuri ya kuondoa madhara pamoja na madai hayo, anasema Michael Hargreaves kutoka katika kituo cha Wilson na ni mchambuzi wa Marekani katika mahojiano ya idhaa ya BBC. Wanasema tuhuma hizi za hivi punde huenda zikapunguza kasi ya kupanua kampuni ya Adani katika mataifa ya ughaibuni. Tayari wanakuambia amekosolewa nchini Kenya pamoja na Bangladeshi kuhusisha na kuhusiana na kuchukua uwanja wa ndege wa kimataifa ambao umeboreshwa na dili yenye utata wa kawi. Tuhuma hizi za kutoa hongo zitasitisha mkakati wake wa kupanua, anakuambia, biashara yake ulimwenguni ambayo inahusisha Marekani, alisema ni Mark Mari, profesa wa Lincoln Chan katika chuo kikuu cha usimamizi wa Singapore katika mahojiano na BBC. Kisiasa, kiongozi wa upinzani Rahul Gaach ameitaka serikali kumkamata Bwana Adani na ameahidi kuhamasisha bunge kumchukulia hatua. Kuhonga maafisa wa serikali nchini India sio jambo jipya, lakini kiasi ambacho kimetajwa ni cha kushangaza. Nadhani wanasema Marekani inajua kabisa majina ya baadhi ya wale ambao wamelengwa. Hii inaweza kuleta mabadiliko katika hali ya kisiasa ya India. Kuna mengi zaidi yajayo, alisema Bwana Kumari. Timu ya Bwana Adani inatarajiwa kukusanya utetezi wa kisheria wa kiwango cha juu kabisa. Kwa sasa tuna hati ya mashtaka pekee na mengi bado yanaendelea, alisema Michael Hargreaves. Ingawa wanasema kwamba uhusiano wa kibiashara kati ya Marekani pamoja na India unaweza kuchunguzwa, haionekani kuwa na athari kubwa, hasa ikizingatiwa mkataba wa hivi majuzi wa dola milioni 500 kati ya Marekani pamoja na Adani kwa mradi wa bandari nchini Sri Lanka. Hata baada ya madai hayo mazito, uhusiano wa kibiashara kati ya Marekani pamoja na India bado ni imara. Uhusiano wa kibiashara kati ya Marekani pamoja na India ni mkubwa sana na kwa kina. Hata madai hayo mazito dhidi ya mtu muhimu katika uchumi wa India, sidhani kama tunapasa kuharakisha, anakwambia, kudhani kuwa itavuruga uhusiano huo, alisema Bwana Kumari. Pia haijulikani ikiwa Bwana Adani atachukuliwa hatua licha ya makubaliano kati ya Marekani pamoja na India kuhusu kurejesha kesi hizo, kwani itategemea kama utawala mpya utaendelea na kesi hizo. Bwana Baliga anaamini kuwa kwamba hawawezi kuwa mwisho wa safari kwa familia ya Adani. Bado nadhani wawekezaji wa kigeni pamoja na benki watakuwa tayari kuunga mkono kama walivyofanya baada ya ripoti ya Hindenburg, hasa anakuambia ikizingatiwa kwamba ni sehemu muhimu ya sekta ambazo zinafanikiwa katika uchumi wa India, alisema.